Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti, kile ambacho kimeandikwa leo Machi 30 katika chapa mbalimbali. Na sasa tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Na Mwananchi naandika kuhusu madudu, ripoti ya CAG, Rais Samia acharuka, tunaua nchi wenyewe. Habari zaidi katika ukurasa wa 4, wa 5 na wa 6. Na awapasha watendaji kuwa hawatazikwa na fedha wanazoibia nchi. Aagiza wahusika wote kushughulikiwa. Ripoti ya CAG na ripoti ya TAKUKURU za baini madudu katika mashirika ya umma, ubadhirifu kwenye halmashauri. CAG Kichere ashauri plea bargaining iundiwe tume maalum. Sasa shilingi bilioni 88 ni kiasi cha fedha kilichotumika kukopesha wanawake na vijana kupitia asilimia 10 ya mapato ya halmashauri ambazo bado hazijarudi. Watu wamechukua, wameingia nazo mitini, fedha hazijarudi. Rais Samia awatupia lawama madiwani na wanasiasa kuhusika na kutaka sasa utaratibu ubadilishwe, watu waende wakazichukue benki. Maanake benki pale kwanza unaenda kukopa kwa collateral, lazima wakukopesha wajue uko wapi, una nini, ili basi wao na uhakika kwamba deni lao lazima litalipwa.
Uhakika wa kulipa.
Kwa hiyo ndio ushauri ambao Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza kwa mengi sana kwenye ripoti, lakini ni yale yale ambayo tumekuwa tukiyaona miaka nenda miaka rudi kwamba ripoti hizi zinawasilishwa na zinataja kabisa kwamba katika shirika fulani kuna ubadhirifu fulani, katika taasisi fulani Ehe, lakini hatuoni hatua zikichukuliwa, hasa kwa wale wahusika ambao ripoti inawataja.
Na shida iko sehemu fulani.
Imekuwa ni ripoti ambayo hata watendaji nahisi pia hawaiogopi tena, kwa sababu wanasema kwa kizungu wanasema barking dog but seldom bite, yani ni kama Haina makali.
Haina makali.
Kwa hiyo hili iwe na makali sasa, nadhani ni muda sasa waanze kuifanyia kazi, kwa sababu kila kitu kiko wazi, ripoti inaeleza kila kitu, lakini inabaki tu kwa ripoti. Sasa Rais Samia pia baada ya kupokea hiyo ripoti amekasirishwa na jinsi ambavyo watu wanaibia nchi. Sasa unajua unahitaji mjadala kwamba kwa nini nchi hii inaibiwa sana? Ni kwa nini? Kusema kwamba tu bana hizo pesa hautazikwa nazo, nadhani pia bado haitoshi, lakini lazima tujue tunafanyaje ili nchi hii isiendelee kuibiwa. Kwa kweli inasikitisha sana hizi fedha nyingi zinapotea, lakini kuna swala la fedha nyingine zinapotea kwa uzembe, kuchelewesha tu malipo. Zaidi ya bilioni 400 zimeonekana kupotea kwa sababu ya kuchelewesha malipo. Na unajua mkandarasi ukimcheleweshea malipo, muda unavyozidi kwenda kunakuwa na ongezeko, kunakuwa na riba.
Na hata akija tena kurejea ule mradi kuna kufanya kwanza kama ni marekebisho ya muda, alafu ndio aendelee na kazi.
Kabisa. Sasa unaweza ukawa unatumia yani mara mbili ya fedha ambazo zilikuwa zimepangwa kutekeleza ule mradi. Haya bwana, tuangalie taarifa nyingine. Nape afunguka JPM alivyomng'oa kwenye waziri. Nakumbuka sakata la kuvamiwa kwa moja ya kituo cha habari hapa nchini na Waziri Nape kuingilia kati na kilichomkuta. Kwa jana kwa mara ya kwanza ameeleza mambo yalivyokuwa. Tutapata zaidi kwa kina hapo. Jaji mkuu akiri kuna sheria hazitekelezeki. Kesi aliyedaiwa kujinyonga mahabusu yachukua sura mpya. Tulimuuliza hapa alipokuja msemaji wa polisi kwamba inakuwaje mtu anajinyonga akiwa mahabusu. Serikali yawekwa kitanzini sakata la ndoa za utotoni. Mifumo TPA na TRA plea bargaining kala moto, na taarifa nyingine kemkem zinapatikana hapa. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tuangalie sasa Majira kubwa. Rais Samia awasha cheche ripoti CAG, atangaza kukabana ko na makatibu wakuu, akikerwa uzalishaji riba kwenye miradi, ataja wasiofaa ofisini, afichua madudu ndege ya mizigo. Samia atoa maagizo mazito kuhusu ripoti ya TAKUKURU. Ni miongoni mwa yale ambayo yamejiri hapo jana. Lakini Tanzania na Finland kuendeleza sekta ya misitu na nyuki nchini. Uchunguzi CAG aanika madudu plea bargain, utapata hapo. Vyombo vya habari fanyeni kazi bila woga, nukuu yake waziri wa habari Ndumbaro asema Arusha ni mji wa kimataifa wa sheria. Moto waua takriban wahamiaji 40 kule Mexico, na ziara ya Kamala na matunda ya Rais Samia kurejesha diplomasia na mahusiano ya kimataifa.
Naam, hiyo ni Majira. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inaandika Samia awa mbogo fedha za umma,
Awataka watendaji kujibu hoja za CAG, wabadhirifu wang'oke, aziweka njia panda TTCL, NDC, ataka mifumo sawia TPA na TRA. TAKUKURU yaokoa bilioni 14, mali za bilioni 2 zataifishwa. CAG anika hasara ATCL, TRC na NHIF. TAMISEMI yakopesha vikundi 1207 bilioni 9.5. Na Profesa Mahalu aeleza kiini wenye shahada zilizofutwa nini ambacho kilijiri.
Balozi Profesa Costa-Rick Mahalu anasema wale watu wana matokeo ambayo sio ya kwao. Sasa waliambiwa wayarejeshe ili wapate ambayo ni ya kwao.
Halisi.
Sasa ambao hawakurejesha na wanaendelea kutumia zile transcript ndio kilichowakuta cha kufutiwa shahada. Na hapo sasa nimemuelewa kwamba sasa wakirudisha Senate itakaa tena ili waone namna ya kuwarudishia shahada zao kwa matokeo Halali ama matokeo yale ambayo walipata.
Halisi.
Kumbe ilikuwa ni jambo rahisi, jambo la wao kurudisha hizo transcript wanazosema, na kama wanahisi katika hilo kuna labda wameonewa, wanaweza wakaangalia taratibu nyingine zinazokubalika ambazo zinaweza zikafuatwa. Ni jambo ambalo limezua mjadala na limekuwa likitolewa pia ufafanuzi na uongozi wa chuo hicho. Kwa hiyo kwangu mimi nimemsikiliza Profesa Costa-Rick Mahalu kama mkuu wa chuo na mwenyekiti wa Senate, nimeelewa mantiki ya kile kilichokuwa kinaendelea, maanake kabla ya hapo huenda pia wengi walikuwa hawaelewi nini ambacho kimetokea. Sasa tuangalie pia taarifa nyingine ambazo ziko katika gazeti la Nipashe. Kubwa, ripoti ya CAG madudu tena.
Hapa imetajwa hasara mradi wa SGR, sababu za kimkataba, mabilioni yalipwa nje ya mkataba, bwawa la Mwalimu Nyerere, upungufu ukusanyaji mapato TRA na upigaji fedha wa mashauri. Kuna ufanisi mdogo TPA kutokana na udhaifu wa mifumo na baadhi ya visima havitoi maji licha ya kukabidhiwa kwenye mamlaka. Hapo baadaye tutakuwa na mjadala wa kina kuhusiana na hili, lakini Nipashe inaandika pia rais ataka waliohusika wawajibishwe na mashirika mizigo kwa serikali yafutwe. Sauti sasa kurejesha shahada za madaktari 162 na Mwinyi asema asitokee kiongozi kuwatisha watoa taarifa.
Haya ni gazeti la Nipashe likiwa limeandika hivyo taarifa mbalimbali. Wakati tunahitimisha, Uhuru inaandika Rais Dr. Samia acharuka.
Hiyo ikiwa ni kubwa, TAKUKURU ya okoa bilioni 14.2, maagizo ya Rais Dr. Samia kwa vyombo vya habari utapata hapo. Tume huru yapendekezwa kuchunguza ukiukwaji maadili, CCM kuhifadhi nyaraka za kihistoria kunufaisha vizazi, pombe kali sababu za kuzaliwa watoto njiti, na serikali ya Kenya na wanasiasa waombwa kufikia maridhiano.
Haya, tuhitimishe na Zanzibar Leo ambayo inaandika Dr. Mwinyi asema wachukulieni hatua maafisa SNR wasiowajibika, wafichueni wala rushwa, maneno ya Harun. Dr. Samia aonya wizi wa fedha za umma wakati akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Azam TV, burudani kwa wote.